Basi tunaomba tukuombe Bishop usogee hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunaambiwa imani pasipo matendo imekufa. Bwana asifiwe. Haya tunayoyasema hapa tusipoyaonyesha kwa vitendo hatuna maana yoyote. Lakini tunapaswa tufanye nini? Tuonyeshe kwa vitendo kwamba tunaye shujaa wetu hapa. Bwana asifiwe. Na ishara ya kuonyesha kwamba ni shujaa wetu na tunampenda, kwenye magumu, kwenye marahisi, tuko pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Na ndio maana tupo mpaka sasa. Kwa maana hiyo tuna zawadi kidogo tu Bishop ya kuonyesha kwamba tunakupenda na tunaamini kabisa wewe pia unatupenda. Naomba Mama Chacha umkabidhi upendo wa Mlima wa Moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukaliona ni ua, unaweza ukaona ni ua, lakini ukiingia deep kwa ulimwengu wa roho sio ua. Huo ni upendo. Bwana asifiwe. Na kwa kuonyesha kwamba huo ni upendo, kuna lile ua unampa mtu la upendo, lakini likikaa wiki moja, siku mbili, limeharibika, linaenda kutupwa kwenye dustbin. Lakini hili akilihifadhi pale anapokaa, akiwa anaandaa masomo ya kutufundisha, linakaa miaka. Yaani kila akiingia pale, atakapoliweka akiingia ataliona liko hivyo hivyo. Utasema kwamba hili lishaharibika ni la kutupa, mpaka achoke mwenyewe aseme sasa hili liondoke. Ndio upendo wa wanawake wa Mlima wa Moto. Kwa niaba ya wanawake wote, Bishop, niseme kwamba wanakupenda. Wametupa urahisi hata sisi viongozi. Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya viongozi wote wa wamama kuwashukuru wanawake. Wanawake mmetuheshimisha. Wanawake mmetufanya kazi yetu ikawa ni rahisi. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunapokosea sisi ni viongozi, tuna mapungufu, ni binadamu, tunaomba mtusamehe sana. Lakini hiki tunachokifanya ndiyo nyie mlichotutuma. Maana viongozi wakihamua ni wanawake wote wamehamua. Kwa hiyo tunaomba mpokee tu kwa hiki tutakachokifanya, msiwe na maswali, mjue ni nyie wenyewe mmehamua. Mungu awabariki sana. Pamoja na kukupa ua la upendo, nadhani limeandikwa Happy Women's Day Bishop Rose Mgetta. Baada ya kukupa ua hili, naomba tuna soda kidogo. Leo ni siku ya wanawake. Ukitoka hapa, huwa siku zote nasema kamatia.